Ni Gideon Maina. Chama cha wanasheria nchini LSK sasa kinalitaka bunge la taifa kupuuzilia mbali mapendekezo yote ya marekebisho ya katiba yaliyowasilishwa na Rais William Ruto bungeni wiki iliyopita. Kulingana na chama cha LSK, mapendekezo hayo ya kubuni afisi ya kiongozi wa upinzani, kuwataka mawaziri kufika bungeni kujibu maswali na vile vile kubuni sheria za kuanzisha upya hazina ya CDF pamoja na ile ya kina mama ni kinyume cha sheria na itawalazimu Wakenya kuelekea katika kura ya maoni. Mwanahabari Chris Thairu anaarifu zaidi.
Mjadala kuhusu pendekezo la kufanyia katiba ya mwaka 2010 marekebisho ili kuirejesha afisi ya kiongozi wa upinzani na naibu wake unaendelea kutokota miongoni mwa wanasiasa na wanasheria siku tano tu baada ya Rais William Ruto kutuma ilani kwa spika wa bunge kuhusu nia yake ya kutaka katiba ifanyiwe marekebisho. Na sasa chama cha wanasheria nchini LSK kimejitokeza na kupinga pendekezo hilo kikisema mchakato wa rais ni kinyume cha sheria.
As the Law Society of Kenya, we are outstanded by this move by the president, given that the amendments will affect the overall structure of Parliament and the executive. The Constitution is very clear on the means of amending the Constitution, with Article 255 providing the matters that require a referendum.
Kulingana na LSK, hatua ya kurudisha afisi ya kiongozi wa upinzani kwenye katiba itakuwa ikibadilisha mfumo wa bunge la sasa, na hilo litawezekana tu kupitia kura ya maoni.
What does it mean tomorrow when the president comes from the leader, when comes from the coalition that is composed of the minority? Who will be the leader of opposition? Will it be the president? So what we are saying is that that amendment in itself does not conform to the current constitutional structure that we have.
Aidha, rais wa LSK Eric Theuri anadokeza kuwa mapendekezo hayo hayana tofauti na yale yaliyokuwa yamependekezwa na rais mstaafu Uhuru Kenyatta kupitia mswada wa BBI, na kisha mahakama ya upeo ikaamua kuwa yalikuwa kinyume cha sheria, haswa kwa kuwa ni rais mwenyewe ndiye aliyependekeza mabadiliko hayo ya katiba.
Contrary to the decision in the BBI case, and so therefore they should not see the light of day in Parliament, as there being a very clear precedent that has been set by the courts that those proposed amendments should not be entertained by Parliament.
Baadhi ya wanasiasa kutoka mrengo wa Azimio la Umoja vilevile wamepinga mapendekezo hayo, wakidokeza kuwa ni njama ya Rais William Ruto kubadilisha katiba na kutoa muhula wa uongozi.
When Uhuru initiated the process of amending the constitution was the right time because he was just in his final days in office. But Ruto is barely 6 months in office. In fact, he's 4 months in office, isn't it? Or less. He's starting to initiate a constitutional amendment. Maybe he's testing waters. Tomorrow he may come up with something else that he wants to amend our constitution and remove the term limit of the president.
There are people, a group who are there to represent the interests of the opposition. That will be good because then decisions that are being passed there must then be done cautiously by members seated there, knowing very well that we have an extra eye of critique.
Bunge sasa linatarajiwa kujadili na kuamua mapendekezo hayo wakati wabunge watarejea kutoka likizo ya Krismasi mwezi Februari mwaka ujao. Na iwapo serikali ya Kenya Kwanza itatumia wingi wa wabunge wake bungeni kupitisha mapendekezo hayo, basi huenda swala hili likaamuliwa mahakamani ya upeo kama ilivyofanyika wakati wa mswada wa BBI. Chris Thairu, KTN News, Nairobi.
Tukiachana na hayo.